Msichana, una mwanaume wako ambaye yuko tu vizuri kiuchumi na unajitahidi sana kumwambia like, baby please ungenifungulia biashara na mimi angalau nifanye biashara, mwanaume anakuzungusha. Haya, ukarudi unamwambia baby please, naomba basi hata hela kidogo tu, kama bado labda hauna pesa ya kunifungulia biashara, labda kunifungulia duka hivyo, naomba tu hela kidogo ili kusudi nianze hata biashara ya kuzungusha, hata kama ni underwears mitaani, hata kama ni night dress nizungushe huku nje, at least nipate kitu, niwe na mimi na kauhuru kangu ka kiuchumi, yani niwe tu na mimi na kitu changu, kwa sababu mambo ni mengi baby, naomba unifanyie hivyo. Anakwambia bwana, mimi utaniaibisha, mi ni mtu mkubwa sana, wewe kuanza kutembeza underwear mtaani. Mi nataka hapa nijipange, nije nikufungulie kitu kikubwa sana, nikufungulie biashara kubwa. Kwa hiyo we tulia tu, tulia tu. Ukinyamaza na yeye ananyamaza. Baby, huyo mwanaume hataki wewe ufanye biashara. Huyo mwanaume wako hataki wewe uwe na uhuru wa kiuchumi. Kama msichana, lazima uisome akili ya mwanaume wako. Kuna wanaume ambao hawataki kabisa mwanamke ashike pesa yake. Yaani kuna wanaume ambao wana mindset ya kwamba msichana ukiwa na pesa yako utakuwa na dharau, msichana ukiwa na pesa yako utakuwa mjeuri, msichana ukiwa na pesa yako itakuwa ni rahisi wewe kumwacha. Kuna wanaume wenye hizo mindset. Kwa hiyo soma mindset ya mwanaume wako kama msichana, itakusaidia sana kwa sababu utajua unadili na mwanaume wa aina gani. Na kama ni mwanaume ambaye hataki kabisa wewe ufanye biashara, maana yake hawezi kukupa pesa yake wewe ufungue biashara, hawezi kukupa pesa yake wewe uanzishe biashara, hata kama ni kwa udogo, atakuchenga tu. Unachotakiwa kukifanya wewe msichana ni kuhakikisha unatafuta mtaji wako, iwe ni kwenye jua, iwe ni kwenye mvua, tafuta mtaji wako, kwa sababu mwisho wa siku huyu mwanaume atakuacha bila huruma. Yes.